Tabia nyingine ambayo ukianza kuiishi uwe na 100% familia itaharibika tu. Mwanaume, tabia hii nyingine, kujilinganisha na familia nyingine. Tabia ya kujilinganisha na familia nyingine. Wewe si unaonaga kwenye familia fulani wanalalaga mpaka saa 5, sisi mbona tunalala mpaka saa 12 tunaondoka, inakuwaje? Tabia ya kujilinganisha na familia nyingine kunazalisha uharibifu wa familia. Amen. Hey. Kwa hiyo kila familia ni ya kipekee. Familia yangu haifanani na familia ya mtu fulani, ama familia ya mtu fulani ni ya kipekee kuliko familia yangu. Kwa hiyo kila familia, na nishauri tu wanaume wenzangu, pambana kuhakikisha kwamba unakaa na familia yako kwako, hiyo kesho, kesho kutwa, lini, kwa namna yote ile. Bora mwanzo mdogo kuliko kusubiri mwanzo mkubwa alafu ikawa ni changamoto. Ukikaa mazingira hayo unajitenga, unaanza kuona aha, kumbe kuna mambo mengine nilikuwa siyajui, kumbe ndio hivi. Itakusaidia baadhi ya vitu kukaa sawa. Kila familia ni ya kipekee. Kujilinganisha kunaleta mashindano. Kujilinganisha kunaleta mashindano. Unaanza kushindana na mtu hana habari na wewe, unaanza kushindana na wewe, inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto sana. Kunaleta wivu. Kujilinganisha kunaleta wivu pia, wivu tu. Unaonaje familia jirani yako afu ikanunua wakawa na gari lao la familia, lazima unaanza kana kawivu fulani, ila nategemea wivu kaina gani, lakini kawivu tu kanachimba. Kawivu kazuri au kabaya. Kazuri ni kwamba natamani na mimi nimfikie, ako ni kawivu kazuri. Kawivu kabaya, nataka aporomoke, ako ni kawivu kabaya. Yaani huyu kabisa anapokubalika huyu kweli huyu, hapana, lazima nimshushe. Huo ni wivu mbovu. Au huyu anapokubalika natamani niwe kama yeye au zaidi yake, huo ni wivu mzuri. Lakini pia kujilinganisha kunaleta chuki na kujiona duni. Kujilinganisha kunaleta chuki. Utamchukia mtu kwa sababu nini? Yaani unatamani kuwa kama yeye, lakini haiwezekani kuwa kama familia ile. Basi kunaanza kutengeneza chuki, ambayo hiyo chuki ni mbaya. Chuki kunafungua mlango wa ibilisi kuingia kwenye familia. Lakini pia kujiona duni. Unaje kujilinganisha na familia ambayo imeendelea, familia yako kujilinganisha kunaleta kujiona kana kwamba mbona kama Mungu amenisahau. Jamaa kaokoka juzi tu, lakini anapiga injili yule. Mimi Mungu ni wa baadhi ya watu. Kumbe tatizo ni kujilinganisha. Ila tungekuwa nje ya kujilinganisha, unajikuta maisha yanaenda vizuri, tena vizuri kabisa, vizuri mno. Unajua kujilinganisha nao ni roho kamili. Yaani kujilinganisha ni roho kabisa kamili ya kwamba yani muda wote tunajipimaga uzito kati ya mtu na mtu. Yaani muda wote tunajipima uzito mtu na mtu. Yaani alipohubiri hivi huyu anifikii bwana. Tayari huko ni kujilinganisha ambapo unajipima mizani isiyokuwa na faida. Yaani mchungaji huyu angechelewa tu kuitwa kidogo ningeitwa mimi afu hii kanisa ningeimiliki. Huko ni kujilinganisha